Naam, tukiachana taarifa kuhusu data binafsi ni kwamba huku taifa likiendelea na maadhimisho ya siku 16 za dhuluma dhidi ya watoto, wito umetolewa kwa serikali kuweka mikakati ya kuzuia visa vya kina mama kudhulumiwa mitandaoni na kuchukuliwa hatua kali kwa wale wanaotumia mitandao kuwadhulumu wanawake. Usemi huu ulidhihirika katika kongamano lililowaleta pamoja watetezi wa haki kutoka Matungu kwenye kaunti ya Kakamega kujadili na kutafuta njia mwafaka za kuzuia visa hivyo. Kupitia kongamano la hilo la vijana wengi wamekiri kulaghaiwa haswa kupitia mitandao ya vijana, huku wakiwarai pia vijana kutumia mitandao kwa njia nzuri.
Technological is very hard to control maybe the user, because you find that Gen Z also the majority. The action is going to be taken, especially through the Data Commission. There's an act on data protection. And now if they continue violating, it means that now the system, even we have now a system that can track how the threat or abuse that you are using online.
Kwa vikundi zenu pia mhakikishe mna pass this information, na wale ambao wako na smartphone wanaweza pia download the laws na waelimishe wengine, but this thing is real, na usikue wewe ndio perpetrator. You should be on the safer side, like as a woman or a young girl.
Na mahali.